Peoples, peoples, ndugu zangu wananchi wa Songambele, wa rika zote, wakina kaka na dada, wanachama na hata pia msio wanachama, ninajua mkutano huu ni muhimu mno ndani ya kata hii ya Songambele. Umuhimu wake ni huu, tumepigika mno, michango mingi na vitu vingine. Sasa hii leo ni fursa kwenu kusikiliza mambo ya hoja zitakazotokea hapa, na hata pia maswali mnakaribishwa. Msipate hofu, tunao ulinzi mkubwa. Ukienda kulia kuna ulinzi, kushoto kuna ulinzi, mashariki kuna ulinzi, kaskazini kuna ulinzi. Wala msiwe na hofu. Walio wengi huwa wakitazama ile sura ya kiaskari huwa wanatetemeka, lakini huu mkutano uko kisheria. Kwa majina nilishawatambulisha, kwa naitwa Kefa Chinyemba Matonya, ndiye mwenyekiti wa kata hii kupitia Chadema. Kwa maana hiyo nikatamke, nisichukue muda, mkutano huu umefunguliwa. Asanteni sana.
Asante mwenyekiti wetu wameshafungua. Sasa mara moja sasa kwa haraka haraka naomba kabla sijawakaribisha watu wengine, naomba nifute propaganda za watu wa mwingine. Kama katibu mwenezi nina sababu sana ya kusema maneno machache tu kuhusiana na bendera yetu ya taifa, bendera ya Tanzania, bendera pendwa, bendera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sawa sawa. Ndugu zangu wapendwa, mmekuwa mmekipokea propaganda kutoka CCM wakisema vidole vili Chadema ni wezi na nini. Sasa haraka haraka niwapitishe. Bendera yetu ina rangi hizo kama mnavyoziona, ziko rangi nne. Ya kwanza ni rangi nyeupe, ya pili nyeusi, ya tatu nyekundu na ya nne ni blue. Alafu ina alama ya vidole viwili, mtu aliyekunja ngumi. Nini maana yake? Rangi nyeupe sisi Chadema ni ukweli, uwazi. Yaani sisi ni wa kweli na uwazi. Hii rangi nyeupe ndio inawakilisha hayo mambo. Yaani ukweli na uwazi. Yaani kama nyeupe nyeupe, kama nyeusi nyeusi. Kama mwizi mwizi, kama tapeli tapeli. Kwa hiyo kama mwenyekiti wenu mwizi kaiba, anaiba, anajenga choo kwa kupitia mtu binafsi, makusanyo na kula sambamba na mwenye choo. Haya nawapa tu dodoso. Hii ni rangi nyeupe. Lakini rangi nyeusi mnavyoiona imechora neno T. Yaani iko herufi ya kwanza ya Tanzania T. Manake hiyo inaashiria herufi ya kwanza kabisa ya taifa letu, yani Tanzania. Na rangi nyingine ni rangi ya bluu. Kama tunavyoelewa na tumesoma sana kwenye mashule yetu, rangi ya bluu inawakilisha nini? Bahari, si ndio? Hii ndiyo rasilimali yetu ya taifa. Kwa hiyo sisi Chadema tumesema rangi ya bluu inawakilisha bahari, maziwa, mito pamoja na madini, rasilimali zetu za kitaifa. Hiyo ni rangi nyekundu ya bluu. Lakini rangi nyekundu asili yake kama tulivyosoma sana kwenye mashule yetu ni rangi inayowakilisha mashujaa. Wako mashujaa wengi ndugu zanguni. Yuko Mheshimiwa Mkwawa, yuko Mheshimiwa Mazengo, yuko Mheshimiwa Mangi Meli, wako waheshimiwa wengi karibu kila kanda. Kwa hiyo rangi nyeupe, rangi nyekundu inawakilisha watu wale waliopigania taifa letu wakati ule wa ukoloni na watu wanaopigania kuanzia sasa. Lakini mpaka muda huu sisi kama Chadema, mimi kama mwenezi nasema rangi nyekundu pia inamwakilisha mpiganaji mashuhuri taifa kwa wakati huu, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tuko pamoja. Lakini mwisho kabisa pale kwenye uongo wao, vidole. Kuna herufi ya neno Chadema lakini na kirefu chake, lakini kuna ngumi imekunjwa imeonyesha vidole viwili. Hivi ndugu zangu vijana, mnapocheza mpira, mtu ana furaha, ametokea kushinda, huwa anaonyesha vidole vingapi? Hata wanajeshi wakitoka vitani wanarudi wameshinda, wanaonyesha vidole vingapi? Maana yake asili ya vidole viwili vikiwa vitatu vimekunja, asili yake ni ushindi. Kwa hiyo sisi Chadema tunaamini katika kushinda, na tunawahakikishia Watanzania na wanasonga mbele kwa ujumla, usikubali kushindwa. Ukilima mwaka huu shamba likikataa, panda na mwakani. Ukishindwa panda tena, utashinda tu. Baada ya maneno haya sasa naomba nimkaribishe katibu wa baraza la wazee wilaya ya Kongwa aje asalimie kwa dakika moja. Asante. Nakumbushwa kidogo, mambo ni mengi, nakumbushwa tuanze kwanza na sala kabla tujaanza kuwainua. Naomba mtumishi, naomba uje utupatie dua kidogo. Kwa Waislamu pia, kama kuna Muislamu tunakaribisha shehe yoyote kama yupo hapa atupatie dua. Bwana Stanley, naomba uje utuongozee ibada. Karibu.
Okay, basi kabla hatujaendelea, hebu tumuite Mungu, maana Mungu ndiye aliyotuwezesha sisi kufika kwenye mkutano huu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu na zaidi yako hapana mwingine. Tazama Bwana, umeenda kutupa neema hii kufika katika viwanja hivi, Bwana. Asante Bwana kwa sababu tuleta na tukiwa na afya njema Jehova. Tunapoanza mikutano hii Bwana, tunaita uweza na nguvu zako Bwana zikashuke mahali hapa, zikawepo pamoja nasi, na tunapoanza hadi kumaliza, basi Mungu anza nasi na ukamalize nasi Jehova. Kama kuna mengine Bwana, wewe ukaende ukatupiganie na kututetea. Ni katika jina la Yesu nikiomba, amina.
Asante. Naelezwa kwa sababu kuna kuanza na Mungu na kumaliza kwa Mungu. Muislamu atatufungia baada ya ndugu yetu Mkristo kutufungulia, na ndugu yetu Waislamu basi kama kuna shehe atakuja kutufungia. Naombeni sasa, kama nilivyosema, naomba sasa okay, nimkaribishe sasa kiongozi wetu wa kata hasa wa kata yetu ya Songambele kwa ajili ya kuleta dodoso. Awali ya yote, kabla ya yote, naomba sasa kwanza nimkaribishe mwenyekiti uje uwasalimie watu wako ili utukaribishe kwenye eneo lako. Baada ya hapo kiongozi wa chama utakuja kusema neno.
Chadema, Tanzania, Tanzania, Chadema, Chadema.
Makamanda peoples. Zuwali lina furaha. Muwape salamu waliyekuwa wanasema Lista yatima. Muwape salamu waliyekuwa wanasema yatima. Leo wazazi wangu wote wapo. Alafu wenyewe kwenye chama walishafutwa. Hilo tatizo hilo. Kwa majina naitwa Lista Lusiji, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mwongozo hapa tulipo. Nilishinda asubuhi tu. Kwa jina lingine sisimizi kumuua tembo. Siwezi kuwa na maneno mengi, na ugeni mkubwa sana, kila mmoja anahitaji kuongea. Wageni wangu kama wazazi wangu, kwa sababu nilikuwa naitwa yatima. Wazazi wangu, karibuni. Mimi mtoto wenu najisikia furaha sana kuwepo nyinyi hapo. Sina mengi ya kusema, nasema karibuni sana.
Asante. Huyu ni mwenyekiti wa kitongoji chenu. Na huyu jamaa, Mheshimiwa Katibu wa mkoa, Mheshimiwa Katibu wa kanda, Mheshimiwa mjumbe wa baraza kuu. Huyu bwana alituita kama viongozi wa wilaya, akawa na changamoto zake. Lakini moja kati ya changamoto aliona kwamba kuna sababu, kuna wafanyabiashara kama mlivyoona, serikali ya kijiji na kata nzima hawajawahi kujenga choo toka kijiji kinaanza. Choo kwa ajili ya wafanyabiashara hawajawahi kujenga. Hawa watu wakuwa wakijisaidia kwenye maeneo ya vichaka na hasa kwenye bustani kama hizo mnavyoziona zinapandwa mboga mboga. Kwa hiyo wafanyabiashara hao walikuwa wakienda kujisaidia kwenye maeneo hayo. Huyu bwana alituita kwa ajili ya kuweza kutengeneza mfumo wa kuweza kupata choo kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara ambao wako kwenye eneo lake, wanakuja kutoka maeneo mbalimbali kwenye wilaya ya Kongwa na nje ya wilaya ya Kongwa. Alipoleta wazo, sisi kama chama tulikuja kwenye eneo hili na tukawaita wana kitongoji kwa ujumla, tukazungumza nao na baadaye tukaona tuanze mchakato wa kuweza kuona ni namna gani tunaweza tukamsaidia ili tuweze kupata choo. Lakini kama mnavyojua, yeye ni mwenyekiti wa kitongoji, ajenda zake ni lazima aziwasilishe kwenye halmashauri ya kijiji. Kwa hiyo alipopeleka ile wazo kwenye halmashauri ya kijiji, siku ile tulianza mchakato wa kuchanga fedha na taslimu zilipatikana, na pamoja na ahadi zikawa karibu 250,000, 240,000 zilipatikana. Lakini baada ya kupeleka wazo lile halmashauri ya kijiji, wakaona tukimpa huyu nafasi ya kujenga choo tutakuwa tumemjenga sana kwa jina. Kwa hiyo walichokifanya, wakamtafuta bwana mmoja ambaye ni mtu binafsi, sipendi sana nimtaje jina, ndugu zangu wanasonga mbele mnamjua. Wakamchukua yule bwana ndo akatengeneza hichi kichoo hichi. Lakini mapato yake ya hichi kichoo ambayo wale watu wanakuja kulipia yanaenda kwa yule mtu. Lengo la mwenyekiti wetu, mapato yale yabaki kwenye kijiji. Sasa sijui nani mwenye akili aliyepeleka mapato kwa mtu mmoja Ambaye angeweza kuweka mapato kwenye kijiji kwa ajili ya faida ya wanakijiji. Hayo mtamaliza wenyewe. Kwa wakati huu naomba sasa nimuite mama yetu mpendwa sana, ambaye kwa namna ya pekee ni sponsor mkubwa sana, lakini ni mtiania wetu, aweze kuja kuwasalimia dakika moja tu kwa ajili ya
Songa mbele peoples. Songa mbele. Tusonge mbele na Chadema. Ndio chama pekee chenye kufuata haki. Sawa jamani? Au nyewe mnaonaje? Chadema ndio chama pekee chenye kufuata haki, chenye kufuata sheria. Hivyo mjiunge na chama chetu, sawa? Ili siku ikifika mtuchague. Kusiwe na mambo ya kubambikiwa kesi, sijui za uhaini, sijui za ugaidi, sijui za nini, sijui za kuku. Sawa jamani? Asanteni sana.
Asante. Baada ya maneno haya, naomba sasa nimkaribishe kijana wetu mpendwa, katibu wetu wa kata ya Kongwa, aweze kutusindikiza sasa na yale yaliyopo, ili aweze sasa kutoa mwanga kwa wageni wetu. Kuna mambo mengi sana. Karibu kwa dakika chache ili tuanze kuruhusu jambo.
Wanataka tume huru, nikienda na Mwanza wanataka tume huru, nikienda.
Songa Mbele Peoples, Chadema. Asante. Niliyesimama hapa mbele yenu naitwa Eliudi Godfrey Wagofya, wengi mnanifahamu sehemu nyingi sana kwenye vikao humo ndani, nafikiri wengi mnanifahamu. Kazi yangu huwa nafanya bila kuogopa. Mimi ni mwenyekiti, ni katibu mwenezi wa chama cha Chadema kata ya Songambele, katibu mwenezi wa Chadema kata ya Songambele. Mgeni wetu mpendwa uliyekuja kusikiliza kero za wanasonga mbele, mimi nipo mbele hapa ili kukueleza kero zinazotusumbua hapa Songambele. Sauti hii uisikie na uandike. Andika vitu gani vinatesa watu Songambele. Tumezungumza, tumeshindwa, tumeona tuambie, muambie. Nitaanza na huduma ya afya. Hapa Songambele inasadikika kwamba kuna kituo cha afya, lakini kile sio kituo cha afya, hakina sifa ya kuitwa kituo cha afya. Vifaa vingi tunaambiwa viko Mkoka, hilo liandike. Lakini kwenye huduma ile ya kituo cha afya, jamani, wanasema kwamba watoto wadogo chini ya miaka 5 huduma ni bure, kutibiwa bure. Lakini akina mama na wale wazazi wote mnayelitambua hili, pale bila fedha bado mtoto hajatibiwa. Tunaambiwa dawa hamna, kuna maduka hapa inabidi ukanunue, utaandikiwa. Maana yake serikali inaonekana maskini kuliko wenye maduka. Sijui kama hilo mnaona ni sahihi. Akina mama wajawazito, mama zetu, wake zetu, dada zetu, inapofika muda wa kwenda kujifungua pale, wale wahudumu watapiga piga chenga ili mradi tu wapate fedha. Bila fedha wanakutishia kwamba tunakuandikia uende Mkoka au uende Kongwa. Ikiwemo mimi mwenyewe ni muhanga wa jambo hili. Mimi ni mzazi, hilo nimelikuta sio mara moja. Andika. Jamani, kwenye kamati, kwenye swala la Wizara ya Maji, sehemu hii kuna shida ya maji. Hili jambo mnalitambua. Songambele inaonekana kuna maji Songambele hii, lakini hakuna maji. Wanayehudumu swala hili la huduma ya maji ni vituo vinne. Hawa watu Ni Majuruhu pale Mashariki, Kasimu na Kombo ndio wanayeuza maji Songa Mbele, na vidimbwi kunaitwa Mdubwi. Mradi wa maji ni mbovu, na serikali walituambia yule mtu alishtakiwa mbovu, mabomba yako nje. Andika. Elimu, wazazi wenye watoto wanayesoma pale tunasumbuliwa. Kuna swala la kusema kwamba kuna gharama za kulipia mitihani. Wizara ya Elimu inatoa fedha kwa ajili ya huduma za kuendesha pale shuleni. Wazazi wengine wameamua kuacha watoto wasisome kwa sababu ya zile gharama. Hilo mtakuwa mashahidi. Andika. Kumekuwa na walimu wa kujitolea pale shuleni. Tanzania ina wasomi wengi. Mfano, kuna kijana pale ana kibanda kaandika ticha wa kitaa, yule kijana akasoma. Lakini tunaambiwa walimu wachache mpaka tuweke watu watakayelipwa, yani wa kujitolea. Andika. Lakini kuna changamoto nyingine. Kuna watu wamegeuza mashule ni sehemu ya kupatia kipato. Hapo nazungumzia sekondari. Sekondari ukiweka gharama za yale makambi, kaa chini upige hesabu, inapigwa hela. Tunaambiwa elimu bure. Hii elimu bure iko wapi? Kuna walimu wa kujitolea, kuna kulipia mitihani, lakini kule mlimani kuna upigaji. Watoto wengi wameacha shule ya sekondari, wanaacha kuanzia kidato cha pili. Hata hiyo haitoshi. Nimeshuhudia kabla ya uchaguzi, siasa iliingia sekondari, waligawa kadi za chama cha CCM kwa watoto wetu. Iliingia siasa ndani ya sekondari. Watoto wale hawana akili ya kujitambua, lakini waligaiwa zile kadi za chama, na tena waliambiwa chagua huyu, walihongwa mchele. Andika. Mimi ni shahidi, niko jirani na sekondari. Mama, kwa haya mimi naona nitapoteza muda, ninayo mengi sana. Njoo hebu dadavua haya mama, yanaweza yakatosha. Karibu sana MC ili uendelee, najua yameandikwa.
Asante sana ndugu zangu watu wa Songa Mbele, na kama ulivyosikia katibu wangu wa kanda, lakini pia kiongozi wangu wa kitaifa ameshayapata na watakuja kuyazungumzia hayo, lakini pale ambapo patabidi kupasemea atasemea, lakini pale ambapo tunatakiwa tuyapeleke mbele tutasogeza mbele zaidi. Ndugu zangu, kuna risiti feki. Mwenyekiti wenu na mtendaji wenu kwenye hiyo michango hiyo ya elimu wanatoa risiti feki. Risiti, Mheshimiwa Magufuli alileta risiti za wao ili pesa ziingie. Yani hivyo ndivyo mnavyojua. Sasa mnao vijana mashupavu kama hawa. Hebu fanyeni kitu kimoja, tuungane. Naombeni tuungane ili taifa tunalikomboa. Hivi kama leo wewe baba ulivyofikiria wakati kutoka Mwinyi Mkapa, hali inabidi kubadilika. Mpaka leo tulivyofikia ni hali mbaya zaidi. Chama bado ni kile kile. Mtoto wako atakuwa wapi? Manake mtoto huyu ambaye leo wewe unamfundisha ujambazi, manake mwisho wa siku aliyeiba kuku kesho ataiba bata, kesho kutwa ataiba gari, na mwisho wa siku ataiba mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo wana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wanafundisha wizi. Manake leo tutahakikisha kwamba mwisho wa siku tutapata vijana wezi zaidi. Baba, nikuulize swali. Vijana tulionao hapa sasa hivi, kuna kijana ambayo baadaye tunaweza tukamuita akawa mshauri wa familia? Naombeni jamani, tuendane na ushahidi ambao upo.
Kuna mtu leo unaweza ukamfanya akawa kiongozi na akaiongoza familia akawa mshauri. Haya sio watoto wetu, ni mfumo uliotengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Wanaondoa mitaala ya kielimu iliyo imara ambayo nyinyi wazazi wetu mlikuwa mnasoma madarasa manne, lakini elimu yenu ilikuwa sahihi zaidi, ilikuwa imara zaidi na yenye uwezo wa kuona mbali. Leo tunasoma madarasa sijui ya mangapi, lakini elimu yetu ovyo kabisa. Haya, baada ya haya maneno naambiwa kwamba muda unazidi kuyoyoma, wageni wanahitaji kuzungumza nayo mengi, tutarudi siku nyingine kuzungumza. Kwa wakati huu sasa naomba niende kumkaribisha sasa katibu wetu wa wilaya ya Kongwa aweze kuzungumza machache, na baada ya kuzungumza machache aweze kukabidhi kifaa kwa katibu wa mkoa. Karibu katibu.
Songa Mbele Peoples. Kunja ngumi tusalimiane. Kama uitaki CCM, kunja ngumi, umechoka utekaji, umechoka mauaji, kunja ngumi tusalimiane. Songa Mbele Peoples. Peoples. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naona mmekaa mkao wa kukimbia kimbia. Kwa majina yangu naitwa Neema Chiuyo, ni katibu wa Chadema wilaya ya Kongwa. Songa Mbele sio mara yangu ya kwanza kuja, si ndio? Si mnanifahamu? Sasa mbona mmekaa mbali, mtanionaje? Sogea karibu tuzungumze. Hii ni Tanzania, ni nchi yetu. Acheni kuzoea unyonge mnaopewa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinakufanya unakuwa mnyonge wakati hata hawajui hata chakula cha watoto wako kinatoka wapi. Madawati mmechangia. Si juzi yule diwani wenu wa viti maalumu alikuwa anachangisha hapa. Anaitwa nani? Sadoki yule, si ndio? Si viti maalumu kwani alichaguliwa? Sasa mbona mmekaa mbali? Tuzungumze mambo ya Tanzania. Sawa sawa. Ndugu zangu watu wa Songa Mbele, tumekuja sisi sio wawakilishi wa kudai haki zenu. Hilo la kwanza nataka mlitambue. Sawa sawa. Sisi sio wawakilishi wa kudai nini? Tunataka kila mtu atambue wajibu wa kudai haki ni wajibu wa kila mtu. Ukiwa kwenye kaya yako, fundisha watoto wako kwamba wajibu wa kudai haki ni wajibu wa kila mtu. Kwa hiyo lengo la kuja hapa sisi na nyinyi tunataka tuimbe wimbo huu. Mtendaji wa kijiji akikuonea, atakuonea mimi nikiwa siko hapa, mimi nitaonewa na mtendaji wa kata ya Kongwa ambako mahali ninakoishi. Sawa sawa. Nataka ukabiliane naye. Kwa hiyo leo tumekuja na ugeni. Mimi nina machache. Yuko lista hapa Songa Mbele. Nimekuwa nikipata mashtaka mengi ukanda huu na wenye viti ambao walishinda kupitia serikali za mitaa. Sasa na mimi naomba nitumie jukwaa hili nimfikishie ujumbe katibu wa Chama cha Mapinduzi. Mgombea wao wa urais akati akitembea, huyo ambaye wanamuita rais sasa hivi, lakini sisi tunamtambua ni rais feki. CCM walibeba mabango, wakaandika yale mabango, mama ondoka na katibu wako. Sasa kwa sababu mama ana kazi naye, na kazi ya mama ni vitisho, ni mauaji, yule katibu wa Chama cha Mapinduzi bado yuko hapa Kongwa na anatembea kwenye kata. Mwezi uliopita ule nilikuwa na kesi naye kitongoji cha Nolini kwa mzee Mazengo pale. Ameenda na kikao na watu wa Chama cha Mapinduzi. Anawatumia wafanyakazi wa serikali vibaya, akamwambia mtendaji nialikie na huyo aliyoshinda kupitia Chadema aje kwenye kikao cha Chama cha Mapinduzi. Nikazipata, nikazifikisha, nilipozifikisha mfanyakazi akadili na bosi wake. Na mimi nadili na katibu wa Chama cha Mapinduzi Joyce Mkaugala. Acha kuita wenye viti wa vitongoji walioshinda kupitia tiketi ya Chadema kuingia kwenye vikao vyako vya Chama cha Mapinduzi. Ni vikao vya wauaji, ni vikao vya watekaji, ni vikao vya maharamia, ni vikao vya majambazi, wezi wa mali za wananchi. Ndio maana nyinyi Songa Mbele hapa mnanyimwa hata haki ya kusikiliza mikutano ya hadhara. Mnakaa mbalimbali kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imewanyang'anya hayo mamlaka ya kuhakikisha.
Kwamba mnapata haki ya kusikiliza. Ndio maana hata mikutano ya vijiji haiitishwi, hamjui mapato na matumizi. Yaani mpo tu, mkiambiwa Sadoki kasema mchango wa madawati, unaenda na kati unalipa kodi kila siku, gulio linazalisha pesa, madawati mnanunulia watoto wenu wenyewe. Peoples, leo tu nimekuja kuwasalimia. Leo nimekuja kuwasalimia. Baada ya kusema haya, nawaombeni tuunge mkono juhudi za kudai haki. Mwenyekiti wetu chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu anaonewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu inamuogopa, ndo rais wa mioyo wa Tanzania. Sawa sawa, sema ndo rais wa mioyo ya Watanzania. Asalamu alaikum. Peoples, peoples. Asanteni kwa kunisikiliza. Nimepewa unajua tuna muda mchache kidogo. Kwa hiyo nimepewa jukumu pia la kuendelea na itifaki ya mkoa. Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, tafadhali upande uweze kuzungumza na hadhara hii na baadaye uendelee na itifaki ya viongozi wa kanda na taifa. Karibu sana.
Asante, asante DJ, shikilia. Makamanda Peoples. Kabla sijaendelea, nataka niwape zawadi watu wa Songa Mbele. Wote tufanye hivi. Songa mbele msilale, lale lale, Chadema msilale, bado mapambano. Twende twende. Songa mbele msilale, lale lale, Chadema msilale, bado mapambano. Asante. Naomba nianze kwa kusimamia itifaki. Nimeletwa ili nisimamie itifaki na naomba nianze kumleta mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema mkoa wa Dodoma aje azungumze na nyie japo kwa dakika 3. Karibu mheshimiwa.
Songa mbele, kunja ngumi tusalimiane. Kunja ngumi tusalimiane, songa mbele. Makamanda peoples. Peoples. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Amina Abdurahmani Kanyama. Ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, mlezi wa chama chetu, Mheshimiwa katibu wa kanda, Mheshimiwa katibu wa mkoa, wajumbe wa kamati ya utendaji wilaya ya Kongwa, samahani mzee wangu, Mheshimiwa mwenye katibu wa wazee kanda ya kati, waheshimiwa wananchi wote wa Songa Mbele, sisi tumekuja hapa na ujumbe wa aina mbili tu. Ujumbe wetu wa kwanza tumekuja kuwaambia kuhusu katiba mpya, na ujumbe wetu wa pili tumekuja kuambia kuhusiana na mwenyekiti wetu kuendelea kushikiliwa na serikali ya CCM mpaka dakika hii yuko kwenye kuta za magereza. Wana wa Songa Mbele, inasikitisha sana mpaka dakika hii katika jimbo lenu barabara ni zimeharibika kweli kweli. Hakuna hospitali kama anavyosema mwenezi wa kata yenu. Hakuna huduma za kijamii katika jimbo la Kongwa, jimbo ambalo lilikuwa linaongozwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alikolala, Mheshimiwa Ndugai. Kwa kweli ametuachia maumivu makubwa sana. Marehemu asemwe, lakini sisi tutaendelea kumsema kwa sababu ametutesa katika maisha yake yote aliyokuwa kiongozi wa jimbo hili mpaka anaondoka. Amekuwa kwenye nafasi kubwa za kiserikali, lakini ameshindwa kulihudumia jimbo la Kongwa mpaka anaondoka duniani, na hata aliowaachia
Bado wanashindwa kuwaletea maendeleo ya kijamii katika jimbo lenu la Kongwa. Ni kwa nini tunaidai katiba mpya? Katiba hii ina miaka ya umri wangu mimi ambayo iko saizi tunaitumia. Imeshapitwa na wakati, ilikuwa ni katiba ya chama kimoja, sasa tuko kwenye vyama vingi, haikidhi mahitaji yetu. Tuna jukumu la kuidai katiba mpya ili tuweze kupata viongozi ambao tutawachagua kwa kuwapigia kura na sio viongozi wa kuletewa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mmeona uchaguzi uliopita, hatukuchagua viongozi, hatukupiga kura. Kila sehemu mmeona watu wanalia. Wabunge walioko bungeni sio wabunge ambao tumewachagua kwa kuwapigia kura, ila wamejipeleka wenyewe bungeni. Ndugu zangu, tuna haki ya kuidai katiba mpya, hasa sisi wakina mama. Wakina mama ni wahanga wa katiba hii, kwa sababu sisi ndo ambao tunateseka kwenda kufuata maji mapolini. Sisi ndo ambao tunateseka mahospitalini kwenda kujifungua. Huduma za afya ni mbovu. Kama hapa hakuna hospitali, ina maana mama atoke hapa aende Kiteto au mama atoke hapa aende Kongwa ndio aende akajifungue. Anaumwa uchungu, ana tatizo la kiuzazi, hajafia njiani. Hajafia njiani ndugu zangu. Tuna haki ya kuidai katiba mpya kina mama. Unaamka saa 11 alfajiri kwenda kutafuta maji umbali mrefu. Wakati huo umemwacha mume wako kitandani na umeacha familia yako. Wengine wanabakwa kwa ajili ya kwenda kutafuta maji umbali mrefu. Wakina mama, tunalo jukumu la kuidai katiba mpya. Katiba hii iliyopo inatuongezea maumivu kadri siku zinavyokwenda. Wakina mama, tunalo jukumu la kulia kumdai mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu sio mhaini. Mpaka sasa hivi hawana ushahidi ambao wanaweza kumfunga Mheshimiwa Lissu au kumnyonga kama kesi inavyosema ya uhaini. Ndugu zangu, tunayo kazi kubwa ya kufanya ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Tunayo kazi kubwa ya kufanya katika nchi hii. Niwasihi kina mama wenzangu, tusilale majumbani. Jukumu la kuidai katiba mpya ni kila mwanamtanzania aliyopo kwenye ardhi ya Tanzania analo jukumu la kuidai katiba mpya. Ndugu zangu, sisi tunaweza kuongea mpaka asubuhi, lakini wenye jukumu la kurekebisha maisha yetu ni sisi wenyewe wanasonga mbele na Watanzania wengine. Tuungane kwa pamoja na wanachadema kwenda kuidai katiba mpya ili tuletee viongozi ambao tutakwenda kuwapigia kura na kuwachagua. Hata kama atakuwa ni CCM, lakini tuwe tumempigia kura. Hata kama atakuwa ni Chadema, tuwe tumepiga kura. Kila mtu aamke asubuhi akapige kura, aonekane mshindi ni nani. Sio hivi wanavyotufanyia, wananyang'anya chaguzi zetu, wanapora chaguzi zetu. Ninawaomba wana wa Songa Mbele, tujitahidi kujitokeza kwenye mikutano hii ya Chadema ili tuweze kupata mafundisho kwa ajili ya kwenda kupata maslahi yetu mapana ya nchi yetu. Asanteni sana. Asalamu alaikum.
Asante, asante mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Dodoma. Na kwa nafasi ya kipekee nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti wa kata ya Dodoma Makulu. Simama upunge mkono kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Doto Kusulia. Mheshimiwa Doto, simama upunge mkono. Simama upunge mkono, asante. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, mama yangu na dada yangu Salma Kasanzu. Mheshimiwa katibu wa kanda ya kati, dada yangu Ashura Mashaka Masudi. Mheshimiwa katibu wa baraza la wazee kanda ya kati, mzee wangu mzee Paul Ojin aka Futui. Waheshimiwa viongozi wa wilaya ya Kongwa, itifaki imezingatiwa. Na mimi kama Yohana Mbatizaji msafisha njia, naandaa njia ili watakaokuja waweze kuihubiri injili iliyo njema na watu waweze kupokea uponyaji.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema ili taifa lolote liweze kuendelea linahitaji mambo manne. Jambo la kwanza alisema ardhi. Jambo la pili alisema watu. Jambo la tatu alisema siasa safi, na jambo la nne alisema uongozi bora. Taifa letu la Tanzania mpaka hapa tulipofikia, jambo la kwanza halithamini ardhi. Na ndo maana katiba tulionayo ya mwaka 1977 inasema ardhi yote ya taifa hili ni mali ya rais, kwa maana akiwa mdhamini. Jambo hili linapelekea rais kuuza rasilimali. Mheshimiwa DJ. Jambo hili linasababisha rais haramu anayetokana na chama haramu na mchakato haramu kuuza rasilimali za taifa hili, kwa sababu katiba imekwisha kumwambia yeye ni mmiliki wa ardhi yote ya nchi hii kwa niaba yetu. Katiba yetu ya nchi inasema mamlaka zote zinatokana na umma. Lakini leo hii mwananchi wa Songambele, nikuulize, bandari zetu zimeuzwa, mbuga zetu zimeuzwa, kuna mwananchi yoyote alifatwa kwa ajili ya kutoa maoni jinsi ya kuuza ardhi hii? Kama hapana, basi tunahitaji kuipigania katiba mpya kwa ukombozi wa vizazi vijavyo. Makamanda peoples. Jambo la pili ambalo Mwalimu Nyerere alisema ili taifa lolote liweze kuendelea linahitaji mambo manne. Jambo la kwanza nimesema ni ardhi. Jambo la pili alisema watu. Mwalimu Nyerere aliamini watu kama rasilimali ndiyo msingi mkubwa wa maendeleo ya taifa lolote. Lakini leo hii kuku akipotea anapatikana, lakini binadamu akipotea hapatikani. Makamanda peoples. Ndiyo maana sisi Chadema tukasema tutaipigania katiba mpya kwa wivu mkubwa, ili kusudi huyu binadamu akipotea aweze kupatikana, na kama hatopatikana, mamlaka husika, mapolisi, usalama wa taifa, jeshi la wananchi, JKT, migambo, polisi jamii, wote waweze kuwajibika. Makamanda peoples. Jambo la tatu alilosema Mwalimu Nyerere, alisema ili taifa lolote liweze kuendelea linahitaji siasa safi. Leo hii tunashuhudia Chama cha Mapinduzi kimekuwa kinafanya siasa ambazo unajiuliza hawa watu wana akili timamu au wamekatwa vichwa? Makamanda peoples. Leo hii mabalozi wa Chama cha Mapinduzi wako tayari kutoa hata pesa ili kuzuia watu wasihudhurie kwenye mikutano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Makamanda peoples. Na ndio maana sisi Chadema tunasema tutaipigania katiba mpya ambayo itaruhusu usawa, uwanja na jukwaa ambalo linalingana, ili kila mmoja aweze kufanya siasa kwa misingi ya haki, ili wananchi waamue wanamchagua nani. Makamanda peoples. Jimbo la Kongwa lilikuwa likiongozwa na Mheshimiwa Ndugai, mwenda zake ameenda kama mtangulizi wake. Ndugai amesumbua sana watu kipindi cha utawala wa jimbo hili la Kongwa. Hakuwahi kufanya siasa zilizo safi kwa sababu wanatambua katiba waliokuwa wanaitumia ni katiba ambayo imepitwa na wakati na inawapa wao CCM mamlaka makubwa kama chama dola. Sisi Chadema tunasema tunataka katiba mpya ambayo itatoa uwanja sawa kwa kila chama cha siasa. Makamanda peoples. Jambo la mwisho alilosema Mwalimu Nyerere, ili taifa liweze kuendelea linahitaji uongozi ulio bora, au kwa kifupi tunasema utawala bora. Kwa nini tunaitaka katiba mpya? Tunaitaka katiba mpya kwa sababu kwa sasa Tanzania haina utawala bora. Oktoba 29 watu wamepigwa risasi za moto, watu wamekufa, lakini mpaka sasa hakuna yeyote aliyowajibishwa. Hii ni ishara kwamba taifa letu halina utawala bora, taifa letu halina uongozi bora. Sisi Chadema tunaipigania katiba mpya ili iweze kutoa vifungu na mianya ya kuwawajibisha viongozi wasiotimiza wajibu wao. Makamanda peoples. Jambo la pili, Kila mwaka CAG amekuwa akisoma hasara ambayo taasisi nyingi za serikali zinakuwa zinaingia. Lakini tuulizane wanasonga mbele, ni lini mahakama zimewahi kutoa ripoti kwamba kutokana na ripoti ya CAG ya kila mwaka kuna viongozi kadhaa wamechukuliwa hatua za kinidhamu? Tuulizane hilo Wanakongo. Na kama hakuna, ndio maana sisi Chadema tunaitaka katiba mpya ambayo itaruhusu viongozi ambao wala rushwa, viongozi mafisadi, viongozi wasiotimiza wajibu wao waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu ikiwemo kupelekwa mahakamani. Nirudi kwenu polisi, nimeona mmezagaa sana leo, mpo, tunawashukuru kwa ulinzi. Lakini mimi nataka niwaulize jambo moja, ni nani alipiga risasi ndugu zetu Oktoba 29? Na kama nyie ndo wenye jukumu la kulinda raia na mali zake, na hakuna hata siku moja mmesema ni kikundi fulani cha wauni kilipiga risasi ndugu zetu, maana yake hata nyie mnapaswa kuwajibika hata kwa kujiuzuru na kuacha nafasi zenu, mrudi makwenu mkalime au mkafuge hata kuku. Makamanda peoples, peoples. Nimesema mimi ni Yohana Mbatizaji, nimekuja kuandaa mapito ili wanaokuja waweze kuyasema yaliyotukuka. Kwa mantiki hiyo sasa, naomba mlioko upande huu wote mje huku ili kusudi basi injili itakayohubiriwa na viongozi wangu wakuu iweze kuwaingia na wenye mapepo waweze kupona na ukombozi ubaki kwenu. Makamanda peoples, naomba tuje huku ili niweze kumleta katibu wa kanda. Nimesafisha njia, yeye anayo mengi, na kwa kuwa ni kiongozi wangu naamini injili atakayoitoa itakuwa kama mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambapo alikuja akaponya majeraha ya wale waliokuwa wameumizwa, akatoa mapepo kwa wale waliokuwa nayo. Naomba tusogee huku makamanda, naomba tusogee huku makamanda, naomba tusogee huku ili nimlete sasa katibu wangu wa kanda aweze kuyakemea mapepo ya ufisadi, aweze kuyakemea mapepo ya mauaji, aweze kuyakemea mapepo ya kutokuwajibika kwa taifa hili. Makamanda peoples. Na kwa haya machache, Mheshimiwa katibu wa kanda, mimi ni kama Yohana Mbatizaji tu, naomba uje usimamie itifaki ya kanda. Nawashukuruni sana watu wa Songa Mbele, nyie ni watu wema sana.
Asante sana DJ, asante sana watu wa Songa Mbele. Peoples! Sijaona bado, au nyie mmezoea ile salamu ya majirani zetu ha? Sisi tunakunja ngumi namna hii. Naomba kila mmoja alipo aweze kukunja ngumi namna hii. Kunjeni tu, ni salamu ya amani. Peoples! Watu wa Songa Mbele, Peoples! Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyotupa ya kuweza kukutana, na nimefurahi sana kufika hapa Songa Mbele tuweze kuongea na watu wa Songa Mbele. Ninayeongea hapa naitwa Ashura Mashaka Masudi, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Kanda ya Kati. Ninaongoza mkoa wa Dodoma, Singida na Morogoro. Tupo hapa kusema na nyie, tupo hapa kusema na watawala haramu. Bila kupoteza muda, nimeongozana na viongozi wenzangu wa kanda. Naomba nimuinue mzee wangu katibu wa baraza la wazee kanda, ambaye ni mwenyeji wa jimbo hili la Kongwa, aweze kusema na nyie. Karibu sana baba yangu.
Asante katibu wa kanda, mwenyekiti wangu ambaye anasimamia kanda, itifaki imezingatiwa na katibu na viongozi wote tulioongozana nao. Kwa majina naitwa Paulo Eugen kwa majina yangu ya kuzaliwa, lakini jina maarufu hapa Kongwa naitwa Pau Futui. Kwa hiyo sasa Naomba nifanye jambo moja. Mmeshanijua mimi naitwa Futui, si ndio? Hebu kunja ngumi hivi. Kama wewe umeonewa na CCM, kunja ngumi namna hii. Nyosha mkono. Kama unyoshi wewe ni mchawi, si ndio? Haya, kunja, kunja, twende hivi, usiangalie pembeni. Kunja. Peoples. Sijasikia. Peoples. Kule nyuma nyie mliokaa, kama hamjateseka na CCM, kunja ngumi huko. Haya, kunja, kunja. Peoples. Basi tumekubali kwamba hawawezi kutunyanyasa tena, si ndio? Mimi najua tabia ya Kongwa. Nilikuwa katibu wa Kongwa hapa. Naambia hivi, sasa hivi habari ya CCM tumeshasahau nguo nyeusi au ile nguo yao ya kijani, si ndio? Jamani, unajua shuleni tulifundishwa hivi kwamba binadamu wa kwanza shuleni, wa kwanza aliitwa nani? Nyani, si ndio? Ninyi hamjasoma? Anaitwa nyani. Hivi ni kweli? Biblia inatuambiaje? Binadamu wa kwanza si ametokana na Adamu na Eva, si ndio? Hivi kweli sisi tunakuwa wajinga, si ndio? Kwa hiyo elimu yetu bado ni dhaifu, kama tunavyopelekeshwa kwamba elimu kule shuleni kila siku, hata mtoto akiacha shule kuna kitu inaitwa nini? Hebu nitajeni, inaitwa nini? Kuna nini? Kasu? Eti mtoto akiacha shule unampelekea mwalimu kasunzu, ndio nini? Iko kwenye katiba ipi? Tukiambiwa katiba mpya ni sasa, msichelewe. Watakuja watawadanganya tena kwamba eti kwamba katiba hii ile ya zamani ni salama. Haiko salama. Mwaka 77 na leo inaendana wapi jamani? Tuko mbali sana, sawa? Niwaombe wazee, mimi na mwenyekiti wa wilaya hii wa wazee yupo na katibu wa wazee wapo. Wazee mjiunge kwenye chama cha wazee kinaitwa Bazecha, yaani wazee wa Chadema, mnatakiwa muungane nao. Na siku ya wazee duniani itakuwa tarehe 1 mwezi wa 10, tunaadhimisha duniani, na Tanzania tunaadhimisha Tarime. Kwa hiyo niwaalike wazee wote kuwasiliana na viongozi wa kata kwa ajili ya kwenda kwenye maadhimisho ya siku ya wazee duniani. Tuko pamoja? Wako wazee hapa? Wako wazee? Haya, hebu nyosha wazee niwaone. Wazee, hebu kunja ngumi hivi. Wazee, mbona mnaogopa? Msiogope, mbona mimi niko kanda ya kati. Acheni uoga, wakati wa uoga sio huu. Yaani kama ulibatizwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu ukapokea, umeshakuwa jasiri. Na sisi tunawabatiza kwa ishara ya moto. Hizi ishara zote zinawaandama. Acheni uoga, msiogope. Ndio maana hata leo polisi wamekuja, ila polisi wa Kongwa mnatuhujumu, mnatuletea mgambo. Hii aibu. OCD, angalia hili jambo. Askari wako wawili hapa nimeangalia, yuko wapi? Hivi unatuletea mgambo, ulitudharau au? Tuheshimiane kwenye uongozi wote. Mgambo kazi yake sio hii, ni jeshi la ziada ya nyumbani, sijui ya wapi. Watumieni kwa wale mambo ambayo sio sahihi. Mimi nafikiri nisiende sana, nisiwe na mambo mengi sana. Nimekuja kwa sababu natengeneza pia njia ya kupita. Niombe tena taifa hili, mwacheni Lissu. Niwaonye tena watu wa CCM, kama na nyie mnahitaji kiongozi, kama mwenyekiti wenu yuko madarakani na wakwetu anatakiwa atoke gerezani kuanzia leo, nasema mwachieni Lissu atoke. Free Tundu Lissu. Nasema hebu semeni hivi, free Tundu Lissu. Sawa? Tuseme wote free Tundu Lissu. Free Tundu Lissu. Free Tundu Lissu. Asanteni sana. Nawashukuru sana. Katibu, naomba uendelee.
Nashukuru sana katibu baraza la wazee kwa kusema na watu wasonga mbele. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Itifaki imezingatiwa. Wananchi wa Songambele, ninawaona vile mnavyozidi rudi nyuma badala ya kusonga mbele. Sogeeni tuweze kusema yale yanayopaswa kuongelewa siku hii ya leo. Peoples! Mwaka jana kulikuwa kuna uchafuzi, sio uchaguzi. Kuna diwani, kuna mbunge. Au baada ya Ndugai kufa hamkuchagua? Alipatikana. Sisi Chadema tunayo operation ya katiba mpya. Kwa nini tunadai katiba mpya? Tunahitaji uwajibikaji, ukweli, uwazi na haki. Nyie watu wa Songambele ni mashahidi wakubwa kwamba mnahitaji viongozi wanaowajibika. Wanapaswa wawajibike kwa mambo kadha wa kadha. Mnao mradi wa maji. Wakati mradi huu unazinduliwa ulionekana ni feki. Mabilioni ya fedha yaliliwa na mradi wenyewe ukazinduliwa. Aliyekula hizo fedha yuko uraiani. Mkaachiwa mradi wa maji ambao mara kwa mara mabomba yakipasuka mnakaa wiki tatu hakuna maji. Wananchi wa Songambele, taarifa nilizonazo ni kwamba hata kwenye chanzo maji yanakotoka, umeme ukiisha kama hivyo, ni kwamba inachukua mlolongo. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, lazima barua iandikwe kutoka kwenye hiki kijiji iende halmashauri, halmashauri waidhinishe kwamba uwekwe umeme wa shilingi ngapi. Wakati huo zinapita wiki mbili hawana maji. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani mna viongozi wasiowajibika. Naituma salamu kwa mtendaji wa kata na kijiji. Hii si sawa. Kama maji ni uhai, mnakaaje wiki tatu maji yamekatika kwa ubovu uliosababishwa na fedhuli mmoja tu? Lazima wananchi wa Songambele, unganisheni nguvu kuhakikisha tunapata katiba mpya itakayowaondoa watendaji wanaoshindwa kuwajibika. Tukienda kwenye swala la elimu, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilijinasibu kwamba ina elimu bure. Kweli watu wa Songambele, nyewe wazazi, kuna elimu bure? Kuna hiyo kasunzu, watoto wakishakata tamaa wakashindwa kwenda shuleni, nasikia mzazi ili asikilizwe na mwalimu lazima atoe kasunzu. Hii si sawa. Nyie walimu mnaotoka kwenye hii kata ambao badala ya kuweza kuwa motivate watoto wahudhurie shule, wafurahie masomo, mnafanya wawe mbali na masomo mkitaka mpate rushwa. Kwa wale ambao mfahamu, watu wa hapa wanatumia kasunzu, kumbe ni hongo, si ndio? Si ndio? Hii si sawa, walimu wenzangu, hata mimi ni mwalimu. Si sawa. Ukiona wewe ni mwalimu wanafunzi hawaji darasani, ujue una kasoro. Kabla hujatafuta sababu za nje, lazima utafute sababu ya ndani. Tumeambiwa na CCM, sasa mama yetu ameweza kuleta elimu bure, tuna shule nyingi. Hizo shule kama hauna hela ya mitihani, watoto hawafanyi mitihani. Nasikia watu wa Songambele mnatoaga elfu elfu moja ili mtoto afanye mtihani. Ya kweli ya uongo? Nyie walimu, mwalimu mkuu, mratibu elimu, mtendaji wa kata na mkurugenzi wa halmashauri ya Kongwa, wizi huu haukubaliki. Wizi huu haukubaliki. Mtihani ni sehemu ya masomo. Kwa nini mtoze watoto shule ili waweze kufanya mitihani? Eti shilingi 1000, yani hiyo bukubuku ni kwa ajili ya kwenda kuprint. Nani kasema? Serikali hii Hii serikali dhalimu iliyojiingiza madarakani kwa nguvu ilipaswa ihakikishe vifaa vya ufundishaji vinapatikana na bure. Kitendo cha nyewe wazazi wa Songambele kutoa shilingi elfu elfu kwa ajili ya mtihani ya watoto wako ni kwamba mnaibiwa na mmekaa kimya. Diwani amekaa kimya, wenye viti wa vijiji vyenu sijui ni wangapi, wale wengi wa CCM wamekaa kimya, hawasemi. Ni wakati sasa watu wa Songambele tuunganishe nguvu Kongwa yote, wilaya zote za Tanzania, tuidai katiba mpya, tupate elimu iliyo bora yenye kuweza kuleta manufaa kwa Watanzania. Kuna walimu wanaojitolea, Mheshimiwa Salma Kasanzu. Yaani serikali hii ina uwezo wa kupata fedha za kuiba kura, za kulipa walimu waibe kura, lakini haina fedha za kuajiri walimu, ila zinataka ziwachukue walimu wenye elimu zao waje mashuleni, halafu mzazi wewe ndio uchangie fedha kwa ajili ya kumlipa huyo mwalimu anayejitolea. Hii si sawa. Sisi Chadema tutaungana na Watanzania mahali popote, mkiwemo nyie Watanzania mwishio Songambele na Kongwa, kuhakikisha tunaiondoa hii serikali. Tutaiondoa tukiwa na katiba mpya, tutaiondoa tukiwa na tume huru itakayofanya yeyote anayegombea kutoka vyama vingine apate fursa ya kuchaguliwa, na nyie mpate fursa ya kumchagua yule mnayemtaka waongoze, ili aje awasaidie kutoa changamoto za kijamii. Peoples! Peoples! Hatuwezi kuendelea kuwa na viongozi ambao kila mmoja anakula kulingana na urefu wa kamba yake, kama alivyosema mama yao kwamba kila mtu ale kulingana na uwezo na urefu wa kamba yake. Ndio maana na walimu wa Songambele wamekuwa majizi, na tutaendelea kusema kama mahali pengine, walimu wa shule ya msingi kutoka kata ya Songambele ni waizi. Waizi, na CCM yao ni waizi. Wameona CCM ikiiba na wao wameamua kuiba, kuwalipia walimu wanaojitolea fedha. Huu ni wizi wa mkurugenzi. Kwa nini wasiajiri watoto wetu? Vijana wetu wako wengi mitaani ambao wamesoma, wanahitaji ajira. Kwa hiyo wanashindwa kuwaajiri, wanakuja kuwaingiza kwenye shule ili nyie wazazi muendelee kuumia. Fedha yetu iko wapi, ambayo ni rasilimali ya nchi iliyopaswa itusaidie tuweze kupata elimu bora kwa watoto wetu? Lazima Songambele tubadilike, tuweze kupigania haki na maendeleo ya Watanzania. Kwenye swala la afya, nasikia mnacho kituo cha afya, ila hichi kituo cha afya bwana, milango mara yaliwa mchwa, huduma iliyopo sio ya zahanati wala sio ya hospitali wala sio ya kituo cha afya. Mheshimiwa Salma Kasanzu, huduma ya afya inayotolewa kwenye hichi kituo ni mbaya sana kuliko huduma ya zahanati. Hakuna madawa, hakuna madawa. Ukienda pale lazima utarudishwa kununua paracetamol kwenye maduka yao huku mitaani. Hii si sawa, watu wa Songambele. Lazima tubadilike, lazima tuunganishe nguvu kwa pamoja kuhakikisha tunaleta ukombozi mwingine, kwa sababu tunajua afya ni msingi wa maendeleo. Kama Watanzania wanakosa huduma bora ya afya, wanakosa huduma wanapoenda hospitali au kituo cha afya, wataponea wapi? Au wamesema labda watu wa Songambele mwaendaga kwa waganga wa kienyeji, mnaenda sasa, kwa nini wasitoe dawa? Ni maswali ya kumuuliza diwani wenu, ni maswali ya kumuuliza mkuu wa wilaya, ni maswali ya kumuuliza mkurugenzi, kuuliza kwa nini huduma za afya ni hafifu. Lazima mseme, msikae kimya. Wamama wajawazito Watoto wadogo mwaka 0 hadi miaka 5 kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa wanapaswa watibiwe bure, lakini naambiwa kwamba ili aweze kupata huduma mama mjamzito lazima atoe rushwa ya 20,000 au 30,000 ndo mama mjamzito aweze kusaidiwa kujifungua. Hii sio sawa. Naambiwa muda umeisha, nitapaswa kumleta mheshimiwa. Nikiwa namalizia, naomba niongelee hili. Swala la afya ni swala muhimu kwa Watanzania, na sio Watanzania tu, kwa binadamu yoyote, kwa sababu ndo msingi wa uhai. Mkurugenzi, watendaji wote wa wilaya hii, kama hamuwezi kusimamia misingi ya utoaji wa huduma ya afya, sisi Chadema tutasema na Watanzania wa Kongwa, lazima tuunganishe nguvu ndani ya miaka hii miwili tupate katiba mpya itakaoridhia, tupate viongozi wetu watakao kuja kusimamia rasilimali za nchi, sio ziibiwe ibiwe. Pasipo kupoteza muda, naomba nimalize kwenye swala la soko. Hii gulio. Hili gulio liko kwenye kijiji cha wapi? Cha Songa Mbele, lakini fedha inayokusanywa inaenda halmashauri. Huo ni wizi, mnanielewa? Fedha inayokusanywa kwenye gulio la Songa Mbele ilipaswa ibaki kwenye halmashauri ya kijiji cha Songa Mbele. Choo kilichojengwa hapa Songa Mbele kwa sababu ya gulio, fedha ilipaswa ikusanywe iende kwenye mfuko wa kijiji, sio mali ya mtu. Huu ni wizi. Mnaona mnavyoibiwa? Lazima mbadilike. Badilikeni tuweze kuileta Tanzania mpya. Naomba nikukaribishe Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu Salma Kasanzu uweze kuongea na Watanzania wa Songa Mbele. Karibu sana.
Kongwa Peoples, Songa Mbele Peoples. Ndugu zangu wana Songa Mbele, kuna mwanachama mmoja alikuwa kiongozi wa CCM ngazi ya kata, ameunga juhudi leo kuungana na wapenda haki. Zefania, naomba uje mara moja. Jamani, nampa awasalimie kidogo. Karibu.
Songa Mbele, ngumi ziko wapi? Tukunje ngumi tusalimiane, tukunje ngumi tusalimiane, tukunje ngumi tusalimiane. Peoples! Peoples! Songa Mbele mpo? Asante sana, asante sana mjumbe wa kamati kuu. Labda niseme machache, dakika moja. Asante sana. Mimi niliyoko mbele yenu nimeamua kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo baada ya kuona kuna ubabaishaji mwingi kwenye vyama vingine. Nakumbuka wote nilikuwa nikiinadi Chaumma kama mnakumbuka. Kuna mtu mmoja, dada mmoja alikuja mzuri kama huyu, si mnamuona? Halafu mimi nina bahati naletaga vitu bomba, tunaona walivyokuwa wazuri. Anye mlamba hawa na sio waswanu. Asanteni. Sasa nikagundua yule dada kumbe yuko share na Samia, kumbe alikuwa ametumwa na Samia. Mimi ni wakati ule nimekaza buti, nazungumzia kituo cha afya kibovu, watu wamekula hela, mradi wa maji zililetwa milioni 720 zilipigwa, kituo cha afya zilikuja milioni 400 zimepigwa, kituo cha afya milango mibovu, wameweka milango maboksi, vitasa vya shilingi 3,000. Mimi nazungumza, kumbe wenzangu wamefungua viatu wamelegeza. Nikasema hawa sio watu. Tulivyoenda kwenye kupiga kura, baba walitiki vibaya mno. Matokeo yalitoka, Wanasema nilipata kula 500, sio kweli. Fomu za matokeo mimi ninazo, lakini niliona kwamba kesi ya ngedere unampelekea nyani unapona. Hivi kesi ya ngedere unampelekea nyani unapona? Sikakutuma mabichi kakitana dugabitile kopona mbeka. Nilipata kula 1422, wenyewe wametangaza kula 500. Fomu za matokeo ninazo. Jamani, hao jamaa walambi ni CCM wa hizi yani. Nikaamua kuona sasa chama kilichosimama, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kina viongozi kama mnavyowaona leo, kimesheheni viongozi kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya taifa. Nikaona ndo chama ambacho nitatembea nacho. Peoples! Na leo rasmi sasa, leo rasmi niko jukwaani, sawa? Nimeamua kurudisha kadi za wale mafisadi nilikotokea. Kadi yao hii hapa. Kadi yao hizi hapa kadi. Nilikuwa na kadi ya karatasi hii hapa. Nikaja nikapata kadi ya kielektroniki hii hapa. Hizi kadi leo nazirudisha rasmi, najiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo rasmi. Yale majamaa machauma bwana yalikuwa mapigaji, hata hayakuniuliza kadi. Gamanya kuchago uinjiredu, wewe ingia. Kumbe jamaa alikuwa sio yale. Yaani sio mchezo. Asante sana.
Jamani, mmempokea? Haya, sisi tutawarudishia namba zao wakae nazo wapi watu wengine.
Asante. Nishajiunga na Chadema, nishapata kadi yangu. Kadi yangu ya chama inasoma. Nayo kadi yangu ya kielektroniki, nasubiri kadi ije. Tayari nishapata kadi. Asante.
Karibu sana. Makamanda peoples. Ndugu zangu, tuna mambo ya msingi ya kushughulikia kama taifa. Hawa watu waliapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwatumikia wananchi. Lakini badala yake wamejisahau, wanajitumikia wenyewe na familia zao. Kama mlivyosikia, matatizo ni mengi sana. Waliopita hapa jukwani wamesema tuna matatizo ya afya, tuna matatizo kwenye elimu, tuna matatizo kila sekta, maji hakuna, changamoto, ushuru wa mazao, changamoto ni nyingi sana. Unajua hii yote ni kwa sababu gani? Wanatudharau wananchi. Wameapa kututumikia, yaani sisi hapa ndo mabosi zao. Lakini katiba iliyopo sasa hivi haijatoa dhana ya kusema wao wawajibike na wawajibikaje kwa wananchi ambao ndio sisi mabosi zao. Dhana mojawapo ya msingi ya kuwafanya wawajibike ni uchaguzi huru na haki, tume huru ya uchaguzi. Lakini hatuna hiyo tume huru ya uchaguzi, na nyinyi mnajua hatuna hiyo tume huru ya uchaguzi. Huwezi kuwa na tume ambayo mkurugenzi wa tume anateuliwa na rais, alafu unategemea tume ikatende haki, uchaguzi huru na haki upatikane. Haiwezekani. Dhana nyingine ya uwajibikaji ya kuwafanya wawajibike ni kupata mahakama huru, bunge huru. Nyie wenyewe mwaona bunge lenyewe limejaa kina nani? Mtu ambaye anaenda anateua watu wa kwenda kugombea wa chama chake, unategemea asipange safu zake? Alafu hao ndo anawapeleka bungeni wakamsimamie serikali. Wananchi hapo mtapewa haki gani? Mtatumikiwa? Mtawajibishaje kama hamna uchaguzi huru na haki? Yaani inachotakiwa kufanyika, nyinyi ambao ndio mmemwajiri, mlitakiwa kila baada ya miaka 5 nyie evaluation, mnaita nini? Tathmini eh? Ehe, hiyo hiyo. Sasa hiyo nafasi nyinyi hamna, ndio maana wanawadharau. Lakini tukipata katiba mpya ambayo itawafanya itawalazimisha wawajibike kwenu wananchi. Tutaheshimiana. Haya maji mtayaona, mtaogelea sana. Madawa hospitalini mtapata, huduma za kijamii zote mtapata, na kila kitu mnachohitaji kama wananchi wa Tanzania, haki sawa, fursa sawa, vyote mtapata mkipata katiba mpya. Lakini katiba iliyopo sasa hivi tutasubiri sana, mtakuwa mnasikia tu kina nani wale watoto zao, wakwe zao, sijui kina nani, wote ni wao. Hao ndio wanastahili, kwa sababu katiba haijawafanya wawajibike.
Kama tuko Korea.
Makamanda peoples, hakuna asiyejua sasa hivi taifa linahitaji uponyaji.
Sawa. Wampose bulldozer.
Nyinyi wenyewe si mliona yaliyotokea Oktoba 29? Mliona? Taifa linahitaji uponyaji, lakini watu wameamua kuwa viziwi na vipofu, hawaoni. Bado wanatafuta mchawi ni nani. Yaani wanadili na impact, wanadili na madhara, wamesahau chanzo cha tatizo. Wanadili na madhara yaliyotokana na chanzo cha tatizo. Yaani tatizo walianzishe wao, alafu madhara yatokee, wameyasababisha wao, alafu wanadili na madhara. Haiwezekani.
Dina sio.
Na mimi niwatonye, kama kweli wanaimba huu wimbo wa amani, amani, amani na wanaupenda, wamwachie Tundu Lissu,
Tuwe na
wamwachie Tundu Lissu, watapata amani. Yaani watapata amani mno. Tundu Lissu akiwepo nje, tukajadili matatizo yaliyotufikisha hapa, hiyo amani itakuwepo. Uongo? Amani itakuwepo. Lakini sasa nashangaa wamejifanya vipofu, wamejifanya viziwi, wanatafuta mchawi,
mchawi nani akati mchawi tu.
wakati wachawi ni wao wenyewe. Wanajua sababu iliyotufikisha hapa ni ipi.
Sahi.
Kitendo cha kutotaka kuwajibika na kuendelea kuwa majeuri wakati huu ni kujidanganya. Mimi nasema ni kujidanganya. Tunajua mamlaka wanayo, lakini tunataka tuache hizi siasa za ubabe, siasa za kutaka madaraka. Tunataka siasa za kuwatumikia wananchi. Waweke uwanja sawa wa siasa, watu tuingie ulingoni. Polisi wakae pembeni, vyombo vya dola vikae pembeni, watu waache wanasiasa, tunadi ilani na sera za vyama vyetu, ngoma ipigwe draw. Ndio wananchi wanachotaka, watumikiwe. Alafu nyinyi wananchi mtaamua baada ya miaka 5 kama si tumezingua Chadema, si mnatutoa kwa mujibu wa nini? Wa katiba. CCM wakizingua toeni, lakini mnajeulio sasa ya kutoa kwa katiba hii haipo. Kwa hiyo ndugu zangu Wanakongwa, mimi nawaomba jambo moja, tupambane, tuhakikishe tunaungana kwa pamoja, tupate katiba mpya. Rasilimali zilizotumika kuchakata maoni ili tuweze kupata katiba mpya ile ya Jaji Warioba, pale tulipoishia ndo tuanze. Hakuna haja ya kuchukua rasilimali zingine tena kwenda kupoteza kutaka mchakato wa katiba mpya uanze upya. Hiyo haitokubalika. Sisi ndio wenye rasilimali hizo. Nyinyi mnaona ni sawa? Kwa hiyo yale maoni yote yaliyochakatwa mpaka kufikia pale yameenda bure. Pesa zetu, kodi zetu hizo tumelipa. Makamanda peoples, tunaelewana? Na nyinyi mnakubali kwamba katiba mpya ianze pale
Sheria bila
ilipoishia.
maswali hamna.
Ndugu zangu,
Maswali kwa mke wako na familia yako, hamna maswali.
tukiendelea kuangalia wanazidi kutupotezea muda. Kwa mfano, sisi Chadema hatuna ugomvi na yeyote. Ugomvi wetu Chadema na wao ni sisi Chadema kuwa wa kweli, kusema ukweli. Hiyo ndio shida inaanzia hapo. Kwa mfano, tuliambiwa mchakato wa katiba mpya ndani ya siku 100. Siku 100 zimefika hazijafika?
Tuendelee kuvuta heri, subira uvute heri.
Haiwezi kuvuta heri bana, wakati heri hakuna.
Kwa hiyo ndugu zanguni, tukilisema hilo nalo tunatishia amani.
Bora bana, ubaya ubwela.
Tukitaka kusema kwamba kuna namba moja ni muongo, pengine mi kesho naweza mkasikia Free Salma. Free Salma nimeshapotea. Lakini kiukweli Chadema ndio chama cha pekee ambacho kinaweza kikasimama na kusema ukweli. Falsafa yetu inasema ukweli daima, daima mbele, ukweli kurudi nyuma mwiko. Tutasimama kusema ukweli hata kama ni mchungu. Taifa lilipo sasa linahitaji katiba mpya, na huo ndio ukweli, tunataka katiba mpya. Makamanda Peoples, kabla sijatoka jukwaani, nataka kusema na huyu mwenyekiti wa kijiji cha Matongolo. Ndugu zanguni, tulipofikia sasa hivi tumeanza kutengana mpaka kwenye huduma za kijamii kwa itikadi zetu za vyama. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Susan amenifuata akilia machozi. Kwenye kijiji chake wamemtenga kwa sababu yeye ni mwanachadema. Imefika point ambayo hata tunazuiana kuhudhuria mambo ya kijamii. Ana mgogoro wa ardhi, wanataka kumnyang'anya shamba lake. Na kwa sababu amesimama kwamba yeye hateteleki na atasimama na imani yake ya Chadema, basi amepata msukosuko mkubwa sana. Nasema na yeye mwenyekiti wa kijiji cha Matongolo, mpatie Mama Susan shamba lake, ni haki yake ya msingi, apatiwe. Na mimi hili nitalishughulikia na kuahidi Mama Susan, kama uko hapo naomba unisikilize. Makamanda Peoples, CCM wao wanafikiri wanaweza peke yao nchi hii bila wengine. Hiyo sio sawa. Sisi wote ni Watanzania na tuna fursa sawa. Tunataka katiba mpya ambayo mwisho wa siku watu wote tutakuwa sawa, hakuna aliye juu ya sheria. Hilo ndio la kupambania Watanzania. Japo wenyewe wanatuambia Watanzania pambanieni katiba mpya. Na ni kweli tupambanie katiba mpya kwa sababu sisi ndio Watanzania. Alafu hili swala la katiba niwaambie ndugu zangu, sio la CCM, ni la kwenu nyinyi Watanzania, nyinyi pamoja na mimi. Kwa mfano, wangapi hapo wana vile vikundi vya kusaidizana kwenye jamii? Karibu wote. Wote tuna vikundi hivyo vya kuweka na kukopa, kusaidizana. Boda boda najua ndio waga mabingwa wa hivyo vikundi. Hamna katiba mnayo. Katiba mnayo inayoongoza kama chama. Ukimess up unapigwa fine, si ndio? Ukikosa sijui siku ngapi, ukifanya nini, yani mna utaratibu wenu mmewekeana. Na sisi ndio tunapambania katiba ya nchi yetu ituongoze. Kila anayekuja aitumikie na ailinde. Lakini sasa hivi utaambiwa katiba ni kama kitabu, kama kitabu vingine, kwa sababu inadharaulika, haina meno. Ndio maana tunaiona kama kitabu, kama vitabu vingine. Lakini tukipata katiba ambayo itawafanya watu wawajibike na kuwajibishana kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, tutaheshimiana. Wangapi mpo kwa ajili ya katiba mpya? Asanteni sana, nawashukuru. Ndugu zangu Wanakongwa, chama chetu kinahitaji michango yenu ili tuweze kujiendesha. Kuna swala linaitwa Tone Tone. Wangapi mmejiunga na Tone Tone malipo ya kujirudia? Wangapi mmejiunga na Tone Tone malipo ya kujirudia? Wangapi mmechangia Tone Tone? Basi mimi nawaomba mkalili namba hii hapa na muweze kutuchangia chama chetu ili tuweze kuendeleza harakati hizi hapa. Namba yetu ni 0744 0744 44 6969. Narudia 0744 44 6969. Basi hiyo ndo namba yetu. Tunaombeni jamani michango yenu.